Juzi ilivyokuwa wacheza walikuwa wanacheza kwa nani? Kwa kuangalia jinsi walivyoangalia Simba ilivyoangalia lazima watatandikwa. Mimi nakwambia kweli. Ni kwa jinsi ninavyoangalia mimi timu yangu ni Yanga, sikatai. Lakini Simba ya leo jipo walivyoshangilia hivyo wanapokuja kuangalia timu ya kesho kutwa wanapokuja kucheza, mimi lazima wafungwe na wakisha.
Wewe mtani.
Mimi nitami nakuhakikishia. Mimi nakwambia kabisa. Mimi biashara zangu ndio kama unavyoniona.
Unajiamini kwa nini?
Najiamini kwa sababu mimi timu yangu ninavyoiamini, kwa ile timu ya Simba ninavyoiona, lazima afungwe blaza. Nakuhakikishia.
Wewe shule yako kesho.
Mimi shule yangu mimi na hakika ila tunaifunga kwa sababu jinsi tulivyotandika kule. Tulivyotandika kule. Hapa lazima wakija leo huko lazima tuoneshe. Tunaonesha blaza. Tunaonesha kabisa.
Mambo yatakuwa mazito.
Lazima ule. Sikiza ngoma yangu, yaani mimi lazima ngoma yangu ndo kama hivyo.
Unaachana live kabisa kama watu. Mazito.
Tunapita, lazima tunapita. Nakuhakikishia.
Basi tuendelee kuzungumza na mashabiki tuweze kuona namna ambavyo wamejipanga na kila kitu ambavyo kinakwenda. Mambo ni mengi kweli kweli, kila kitu kinakuwa kinakwenda katika namna hii hapo. Mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Sasa hebu tuweze kuona vile ambavyo mashabiki wamejipanga na vile ambavyo mashabiki wanaendelea kuwa na hamasa tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda poa kabisa. Mashabiki ni wengi kama ambavyo unaona wamekusanyika hapa, mambo ni mazito kweli kweli. Yes. Aha. Mama, naona Mbagala imeamka kweli kweli. Mbagala imeamka.
Mbagala imeamka sana.
Mambo mazito. Mambo ni mazito kuelekea.
Mambo ni mazito, ubaya ubwela.
Mwarabu atoki. Mwarabu atoki.
Mwarabu atoki, kwa Mkapa atoki mtu.
Jua litamchoma.
Juma, yani jua litamchoma la utosi, atajuta kuzaliwa, atajijua yuko wapi.
Bana, endeleeni na hamasa.
Sawa sawa.
Bana, acha tuendelee kuona mashabiki namna ambavyo wanaendelea na hamasa. Tunaambiwa hapa Mbagala pazito. Wacha tuone huku pia kwa sababu tunaona kuna mashabiki wengine wapo hapa na mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Yes, Wanasemaje?
Anaongea wanaume, akaja kaamka akasema kuna nini? Ni saa kama huyu akisema mashindano naye shiriki mwenzake hajui na akata ameshiriki huko, akili zake zimelala.
Sasa wewe umekuja kuniambia kwamba Simba anacheza shirikisho. Mimi najua shirikisho alikuwa kosti kacha, kumbe na Simba naye yupo.
Wewe hujui kinachoendelea.
Mimi sijui.
Kule kuna kitu kinachoitwa underdog, sawa? Kuna watu wanaoitwa underdog walioanza na sasa hawapo. Kuna mwingine ameleta timu yake imeenda Chamanzi, nyumbani ni Chamanzi, ugenini ni Chamanzi. Ni sawa kama ndugu yangu.
Nyumbani kwako wapi? Njoo usikimbie brother, njoo.
Kimbia.
Nitieni wengine. Brother, sio mimi kweli shirikisho mimi kama sijui, nilikuwa sijui kama Simba anacheza shirikisho kesho. Kesho kutwa. Nilikuwa sijui. Sasa brother, sisi tuko klabu bingwa ni sasa mambo ya Simba tena shirikisho wapi na wapi mzee?
Una habari kabisa. Kwani shirikisho ulijua kuna nini?
Hao waliokuja watu walituipo sijui wanakuambia wamefikia kwenye ubalozi wa. Hivi mtu anakuja hoteli zote afikia ubalozini kweli?
Kwa hiyo wewe leo umeshaisahau shirikisho.
Mimi nishaisahau. Nimesahau kama Simba yuko shirikisho.
Umesahau kama Simba? Unaona hana hadhi ya kushiriki shirikisho?
Simba? Hata shirikisho naona kwa kipindi hiki wamempendelea tu. Wamempendelea. Wangemtafutia hata mashindano yake mengine.
Sasa alikuwa anazungumza sana swala la uzalendo kwamba inapofika kimataifa mnakuwa wamoja.
Uzalendo kwenye mpira umetokea wapi mzee? Yaani nchi yetu ishakuwa na amani inatosha. Usibeke na uzalendo kwenye mpira. Huwezi kubeka na uzalendo kwenye mpira. Nchi tuna amani inatosha.
Unajua Coast tu ndo ametoka.
Hata kama utasikia adui yangu muombe njaa. Sasa mimi namwombeaje njaa? Mimi niko klabu bingwa namwombeaje njaa mtu ambaye yuko shirikisho? Njaa hiyo mimi namwombeaje? Mimi namwombeaje njaa hiyo?
Uko kwenye ndoa unaongelea kitchen mada.
Mimi kuna watu naombea njaa kweli watoke kama kina National Rally, watoke mapema kina Mamelodi. Lakini leo nije kukaa nimwombee Simba njaa eti atoke mapema. Anacheza na mimi? Mimi sijui. Na nawakumbusha huko waambie. Yaani hatua mzuri ni kucheza fainali shirikisho. Ndo hatua mzuri. Na kama mimi nilicheza fainali nikachekwa. Yeye Jumapili anafikia awamu ya mwisho. Iko kumesikia Kigoma iko? Yaani Kigoma ndo mara yao ya mwisho. Yaani sherehe yao ndo inaishia hapo.
Ina maana Simba
Kuanzia Jumatatu na kuendelea, kwa Jumatatu na kuendelea. Furaha yao itabaki tu Yanga anacheza lini, anatolewa na nani robo, anapegiwa nani makundi, yaani ndo iko hivyo.